Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ndugu Heche amesoma maazimio ya chama kuelekea uchaguzi mkuu katika mwendelezo wa ziara za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kupitia makamu mwenyekiti ndugu Heche ameweza kusoma maazimio ya chama hicho kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba mwaka 2025. Katika mazungumzo yake ndugu Heche ameweza kusema kuwa kiko tayari kinaungana na msimamo wa Askofu Joseph Gwajima juu ya kupinga masuala ya utekaji ambayo yamekuwa yakiripotiwa nchini. Aidha, ndugu Heche ameongeza kwa kueleza kuwa wanapinga kitendo cha serikali kufungia kanisa la Glory of Christ, kanisa la Ufufuo na Uzima linaloongozwa na askofu huyo, mara baada ya kuzungumzia masuala ya utekaji. Hata hivyo, ameeleza kuwa serikali na vyombo vya dola lazima viwajibike ipasavyo na sio kuzima kelele na vilio vya wananchi wa Tanzania ambao ndugu na marafiki zao wamepotezwa na kuuawa bila kuwa na sababu za msingi. Hayo ni maneno ambayo ameyatoa Heche katika mwendelezo wao wa kampeni na ile operation yao ya No Reform No Election ambao wanaadhimia kuzunguka Tanzania nzima kwa ajili ya kufikisha kile ambacho wanapasa au wanatamani Watanzania waweze kukisikia kutokana na kufanyika kwa mabadiliko kwenye katiba, ili uchaguzi ambao unaenda kufanyika mwaka huu mwaka 2025 mwezi wa 10 uweze kuwa wa haki na usawa, pasiwe na vipingamizi vyovyote vile ambavyo Watanzania wanaweza wakanyimwa haki zao. Je, wewe una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho John Heche ameeleza maazimio yao kuhusiana na hiki ambacho kinatokea muda huu cha kanisa la Glory of Christ ambalo linaongozwa na Joseph Gwajima, ambao tarehe 2 mwezi huu mwaka 2025 liliweza kuzuiliwa na serikali kusitisha huduma yao ya utoaji wa huduma ya kiroho kutokana na kile ambacho kinaaminika kwamba wamekuwa wakihubiri mahubiri ambayo yanahamasisha au yanapoteza amani ya nchi, si ndivyo? Sasa maoni yako kupitia ukurasa wetu wa YouTube tutatumia kama Mbayu TV, na kama hujasubscribe channel yetu ya Mbayu TV on YouTube, basi make sure unafanya hivyo ili wa kwanza kupata habari na matukio ambayo sisi tunakuwa tunaweka humo ndani. Lakini usisahau kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram tunatumia kama Mbayu TV, na pia usisahau kumfollow Mr. Info JBC kwenye ukurasa wake wa Instagram anatumia kama hivyo.